Bila shaka leo hii inatupeleka mpaka maeneo ya Thika, peleka mpaka maeneo ya Thika pale vile. Kuna ndugu yangu ambaye kazi zake ni za bodaboda, na ndugu yangu ambao kazi zake ni za bodaboda amekuja katika studio hizi za Radio 47 hapa ndipo. This brother of mine anaitwa Mr. Maina of familia ya Mainas iko hapa hivi. Ni kitu gani? Ni story gani ambayo wanataka kutuelezea? Story ambayo nataka uisikize kwa makini tena zaidi. Lakini kama kawaida tutaanza na kuwasalimia, na kwa sababu Mr. Maina amekuja na mke wake na wako pia na mtoto wao mdogo, nikimwangalia miaka kama 3, miaka kama 4 pale vile. A very handsome boy by the way. Yuko katika studio zetu za Radio 47 hapa ndipo. Nadhani unajiuliza, hatujai kusikia mtoto anaingia katika studio. Huyu mtoto leo hii captain yuko pale katika studio anafanya kitu gani? Ndio maana nimekuambia relax, cool down, keti katika mkao wa kula because the story is about to begin. Mrs. Maina, karibu sana katika studio zetu za Radio 47. Habari ya asubuhi?
Njema, niko salama.
Uko salama? Kila kitu kiko sawa?
Kiko sawa.
Ama vipi nyumbani umewacha namna gani?
Wako tu sawa.
Wako sawa? Hivi nyumbani ni wapi?
Nyumbani ni naishi Zimmerman.
Unaishi Zima? Zimmerman. Karibu sana ndani ya Muthaiga.
Nimeshukuru.
Na karibu katika studio zetu za Radio 47 hapa ndipo.
Nimeshukuru sana.
Asante sana. Mr. Maina, habari ya asubuhi.
How are you, sir?
Uko fiti?
Niko poa.
Na kucheketa bado uko na magwanda yako yale ya kupiga kazi.
Ni zile tu za choo.
Umeipiga ile reflector jacket yako.
Kweli kweli.
Ushaona umekuja na nduthi.
Niko nayo.
Kwa hivyo nduthi iko nje pale vile.
Nduthi iko nje.
Umesema kwamba leo nduthi haitafanya kazi.
Lazima nije nayo.
Utaleta familia pale vile. Nisongelee microphone yako karibu.
Lazima nikuje nayo.
Asante sana. Stage yako ni gani ya nduthi baba?
Nabebeanga pale Mirema.
Mirema.
Hapo opposite cooperative.
Okay. Kwa hivyo Mirema tu hapa hapa hivi.
Mirema tu hapo hapo.
Good day, maybe unaamka asubuhi saa ngapi?
Naamkanga saa 1, naingia kazi saa 1.
Saa 1. Unafunga saa ngapi?
Nafunga saa 3.
Unafunga saa 3. Unajua tena kwa hivi sasa tuko pia na shindano linaendelea linakwenda kwa jina Balozi Boda Boda Edition. Na tuko upande wa Daro kwa hivi sasa. Yaani hii ni kuchagua balozi wa boda boda yule ambaye anasikiliza Radio 47 kwa sana. Ushaona? Na huyu balozi kuna vile pia the end of the day akishinda unakuta kwamba 10,000 bob inakwenda kwa upande wake, ma reflector jackets zile ambazo umevaa, ma t-shirt kibao, katika ile hali ya kushukuru wasikilizaji wetu.
Aha. Kweli kweli.
So ikikuja upande wa Mirema pale vile na upande wa Nairobi pale vile, ikirejea tena upande ule, hoping ya kwamba utakuwa pale ndani na utakuwa ni mmoja wa mabalozi.
Nitakuwa sasa.
Asante sana.
Okay, asante.
Maybe kwa hivi sasa Mkenya anajiuliza, Maina leo hajaingia kazini. Maina leo yuko katika studio zetu za Radio 47 hapa ndipo. Ni kwa nini Maina hajaingia kazini?
Nimeweza kuleta familia yangu tuweze kuongea kidogo na kuelewana kuhusu mtoto wetu ambapo anaitwa Francis Kariuki, ndio tuweze kuelezea wananchi kenye tunapitia.
Francis Kariuki. Maina amezaliwa wapi? Kwanza tuanze nao. Wewe umezaliwa wapi baba?
Mi nimesalimiwa huko Nyandarua, mahali kunaitwa Olkarau.
Olkarau, Nyandarua.
Nyandarua.
Pale pa kutoka Waru kwa wingi.
Hapo hapo.
Hiyo barabara kupanda kama unaenda Nyahururu.
Ndio hiyo sasa.
Naiona kabisa unaingia na Gilgil hapa.
Naingia na Gilgil, napanda, nafika mpaka Olkarau. Sasa nikiwa hapo nyumbani ni hapo tu karibu.
Kwa hivyo kuzaliwa ni hapo, kusoma ni huko.
Kusoma ni huko.
Ushaona? Pia mama pia umemtoa upande wa Nyandarua.
Mama nimemtoa zaidi ya Nakuru, tukaweza kuja Nairobi sasa.
Okay. Kwa hivyo kuna wakati pia ulikuwa Nakuru.
Tulijuania huku mtaa.
Huko mtaani huko. Huko hivyo mama kwao.
Huku zima man.
Oh, mlijuana nzima man, lakini mama kwao ni Nakuru pale vile. Kwa ndoa kwa miaka mingapi baba?
Niko na 15 years now.
15 years katika ndoa. Ara, kwani Maina una miaka mingapi? Ndio unaambia kwa 15 years katika ndoa ndugu yangu. Kwani how old are you my brother?
Naelekea third floor, fourth floor.
Unaelekea fourth floor. Kwa hivyo tuseme hapo 38, 39.
38 hapo sasa.
Kwa hivyo tuseme katika ndoa uliingia hapo ukiwa
20.
20, 23.
20, 23. Mapema ndio best eh?
Ndio best.
Hakuna kuchelewa.
Hakuna kuchelewa.
Ukiwa katika 15 years hivi uko na watoto wangapi?
Niko na watoto watatu.
Uko na watoto watatu. First born wako ako na miaka mingapi?
Ako na 14 years.
Ako na 14 years.
Mnasikia lakini vijana, hii mambo ya kuchelewa, angalia Maina at 38 kwa hivi sasa yuko na mtoto ambaye yuko 14 years tayari. 14 years. Now second born
14. Second born ako grade 4.
grade 4.
Yeah.
Kwa hivyo third born ndio huyu ambaye tuko naye hapa kwa hivi sasa.
Third, ndio huyu sasa.
Okay, maisha yamekuwa namna gani ya ndoa ndugu yangu?
Maisha imekuwa mzuri, kuelewana tu kwa ndoa.
Okay.
Ukiweza kuelewa vyenye anataka, vyenye unataka, maisha inakuwa mzuri.
Okay, so ukipiga bodaboda mamaye anafanya shughuli gani?
Mama naye ako nyumbani, anaangalia watoto.
Okay, kwa hivyo mamaye umemwambia kwamba wewe keti nyumbani.
Keti nyumbani.
Wacha mimi nikasumbuke kule nje.
Nimeenda kazi.
Wacha mimi nipigwe na baridi. Wacha mimi nipambane na vumbi.
Ndio hiyo sasa.
Lakini sweetheart, wewe kaa nyumbani uchunge watoto wangu.
Uchunge watoto.
Nzuri tena zaidi.
Juu hiyo kama sasa kiangalia watoto wenye tuko nao wako poa juu wanaishi na mama.
Wanaishi na mama yao. Kwa sababu namuona ni kijana yuko kufiti pale, anaishi na mamake pale nyumbani.
Ni kweli.
Kwa hivyo pia ukibakia pale nyumbani mami pia unahakikisha kwamba mzee akikuja pia mambo yako sawa sawa.
Yako sawa.
14 years na huyu jamaa imekuwa namna gani?
Si mbaya. Though hakukosangi challenge na fight ya mkikosana ama mambo ikuje hivi hivi, mnaileta, mnaongea, mnaisha.
Inaisha. Kwa hivyo kuna wakati kinaumana. Kuna wakati kinaumana, lakini mnaketi ile kiutu uzima, story inaisha.
Inaisha.
Story yako nimeisikia. Story yenu nimeisikia. Na story kuisikia kidogo ikavuta macho yangu. Ikaingia kwa akili zangu. Ikaingia kwa moyo wangu. Ikanifanya nijiulize mawili matatu. Alafu nikaona huyu ndugu yangu ambao kwa hivi sasa anatekeleza majukumu yake ya bodaboda, si aje tuongee tusikie historia yake ni gani? Maana mtoto wako wa kwanza ambaye kwa 14 years pale vile yuko salama wa salmini, anaendelea na masomo yake.
Ako sawa kabisa.
Wa pili pia yuko salama wa salmini, anaendelea na masomo yake pale vile. Lakini hapa mtoto wa tatu ndo kidogo kukakuwa kuko na changamoto.
Ni kweli.
Changamoto pale vile ambapo tutakuwa tukizungumzia. Ambapo mtoto umesema anaitwa nani?
Anaitwa Francis Kariuki.
Anaitwa Francis Kariuki. Francis Kariuki kazaliwa lini?
Francis Kariuki alizaliwa sasa ako na miaka 4, ni 2018.
2018 pale vile.
Si ndio? Oh, 2021.
2021.
2021. Usijali, saa ingine unajua pia kina baba huwa si wewe peke yako, huwa inatuchanganya sana.
Inachanganya kimiaka.
2021 alizaliwa akiwa buheri wa afya.
Alikuwa sawa. Mama alibeba kama kawaida na ikafika wakati wa kupewa mtoto.
Okay.
Kampeleka hospitali, akaenda, ndio aliweza kutuletea baby Francis. Kukaa kaa kidogo, after 1 week tukaelegesha nyumbani. Hapo ndio tulipata kako na shida kidogo, tukakimbia hospitali ya level 5 kule Thika.
Okay. Kwa hivyo baby Francis kazaliwa vizuri.
Alizaliwa vizuri.
Mkaketi hospitali pale kwa wiki moja. Baada ya wiki moja pale vile wakatolewa hospitali kuelekea nyumbani.
Kuelekea nyumbani.
So baada ya wiki moja nyumbani pale vile mkakuta kwamba kuko na shida fulani na baby Francis. Kwani mliona nini?
Tuliona kulingana na venye alikuwa, ukimwangalia unaona macho yake haiko sawa, iko na blue. Tukajiuliza shida ni nini, na tukaweza kukimbia juu alikuwa anatapika ile yellow, ukiangalia akitapika ni inakaa yellow hivi. So tukaona ako na shida huyu mtoto, tukakimbia hospitali 5, level 5 huko Thika.
Inakaa ile yellow yellow. Okay, mkaenda level 5 pale. Mlipofika mkapatana na daktari. Niongezee sauti kidogo, Maina.
Tukaambiwa sasa ni pneumonia, akaanza kutengenezwa na akakuwa, tukarudi nyumbani after one week.
Kwa hivyo daktari alipomwangalia pale akasema kwamba mtoto yuko na pneumonia. Kwa hivyo akatibiwa pneumonia. Akapatiwa dawa zile za pneumonia na mkarejea nyumbani.
Na tukaregea nyumbani.
Mliporejea nyumbani?
Tuliporegea tukarudi bado kukaa kaa nyumbani, unaona huyu mtoto hayuko sawa.
Okay, nini tena mliona? Maana dalili za kwanza unaona kwamba macho yana turn blue na kitapika na tapika ile ambayo inaitwa nyongo ile ya yellow ile.
Dalili
Ushaona, mkaenda mkaambiwa ni pneumonia. Mrejea tena mkaona hayuko sawa. Mkaona dalili gani tena?
Hayuko sawa. Tukaona zile dalili bado zinarudi vile vile,
Vile vile. Kwa hivyo ni kumaanisha kwamba hata dawa hazikumsaidia.
hazikumsaidia.
Mkarejea tena
Tukaregea huko, tukaregea sasa Kiambu.
Kiambu.
Kiambu sasa saa ile tulienda tukapata mtoto Bado tunaambia hiyo mambo ya pneumonia. Akatengenezwa. Unajua madaktari lazima wakwambie hii bakteria, na akatengenezwa tukarudi tena nyumbani.
So mpofika Kiambu mkaambiwa kwamba ni bakteria. Okay, mkapatiwa pia dawa za bakteria.
Tukapewa pia dawa.
Je, mliwaambia kwamba tulipokuwa Thika pale tuliambiwa ni pneumonia? Ehe. Ndio.
Tukafikiria pengine ni kulingana na ni kadogo, baridi pengine kwa wingi hivi. Tukajipanga tu vyenye mtoto atakuwa, kumpeleka nyumbani. Hapo ndio tulikaa tukaona bado mtoto. Unajua tumekuwa tumepitia watoto wawili, so tunajua mtoto akiwa sawa. Ndio tulipata bado baby Francis bado.
Kwa hivyo bado kwa mara tatu pia bado baby Francis pia akakuwa bado iko na matatizo. So mlirejea tena hospitali Kiambu.
Tulirudi tu Kiambu.
Mkarejea Kiambu.
Kiambu kurudi huko, daktari wakamwangalia, akampima. Hapo ndio alituambia huyu mtoto ako na shida na tutamtuma Kenyatta. Ndio muweze kwenda kuangaliwa, apigwe picha ya heart, aonekane venye yako.
Okay. Kwa hivyo aliwaambia pale pale ama alisema tu yuko na shida, wacheni watume Kenyatta?
Alituambia kulingana na venye yako, labda twende kwanza tupigwe picha ndio tuweze kujua shida iko wapi.
The same same day ulienda Kenyatta?
The same day.
Ukaenda Kenyatta. Baby Francis akapigwa picha.
Kuna ule daktari tulitumwa kwake. Tukaenda tukampata, akaangalia mtoto, akamfanya echo. Na hapo ndio tulipata baby Francis ako na shida ya heart.
Kuna shida ya moyo pale. Shida ilikuwa nini ndugu yangu Maina? Take your time. Unahitaji maji labda?
Sasa ndio tuliweza kukaa na daktari. Akatuambia kumfanya echo ilikuwa inachukua almost 20K, na ndio afanyiwe. Unajua lazima tukue na pesa. Na tuliweza kutafuta. Na akafanyiwa echo, akaonekana ako na shida kweli ya heart. Na tumekuwa akiangaliwa, akitengenezwa. Na hiyo shida sasa ikakuwa bado kuna shida ingine ilijitokeza hapo tu.
Hapo kwanza, tubakie tu hapo kwanza after amefanyiwa echo. Mkatafuta 20,000 ya echo pale vile. Mtoto akafanyiwa echo.
Akafanywa echo.
Daktari alisema kwamba kuna shida. Alisema shida nini?
Kuna shida.
Shida kwanza ilikuwa nini?
Shida heart yake. Vyenye heart inakuwaga imejigawa 4 chambers.
Yes.
So yake haijajigawa. Imejigawa 3.
3 chambers peke yake.
So kuna moja iko nzima. Alafu ukiangalia saidi ya mizizi ya damu ina ni tu konde kabisa.
Tukonde. So tupitishi damu vile ambavyo vinavyofaa.
So tupitishi damu vyenye tunafaa. Ukiangalia kama saidi ya damu inafaa ipe heart damu, ndio nayo oxygen ichukue ichape irudishe. Yake inaenda all out. So haijajigawa. So hapo mtoto ndio tuliweza kuambiwa. Tulirudi tukiwa roho zetu zimeinama juu ilikuwa ngumu.
So alisema ni kitu kinaweza kutibiwa ama alisema namna gani daktari?
Hiyo time tuliambiwa kulingana na venye mtoto wako anaweza kuangaliwa atibiwe, lakini kwa sasa hii ni ile tunasemanga ni 50-50 juu ya kulingana na venye mtoto wako.
Wow.
Sasa mimi na mama tulirudi all the way from Kenyatta, roho zikiwa zimeinama sana.
Mkiona mtoto.
Tukiwa na mtoto. Saa hiyo unaona ni mtoto mdogo.
So sasa hiyo mmepatiwa matibabu ama nini kinaendelea?
Unajua tulikuwa tunaenda kujua shida ya mtoto.
Okay.
Na amefanyiwa, so tumejua shida iko wapi. Tukiwa hapo ndio tuliweza kuamua hakuna lingine ni kuweza atengenezwe matibabu.
Ingia katika matibabu.
Daktari akatuambia atatuma mahali. Juu sasa si unaona tumeenda nyumbani. Tumerudi tukamwambia huyu mtoto wetu hata kukojoa ni shida. Juu anakojoa makojoo kidogo, hii ingine inakuwa pass.
Hey.
So lazima ukae tena unafinya ile njia yake ya uzazi ndio hiyo pasi itoke.
Really? Anakujua kidogo alafu nyingine ni usaa.
Hey,
Shida ikakuwa mingi.
Ndio.
Tukaambiwa hataguzwa saidi ya roho.
Mhm.
Atapelekwa hospitali.
Mm.
Tukatumwa na kwa daktari anaitwa Kenothia huko Aga Khan.
Mhm. Ndio.
Ndio aweze kuangalia hiyo njia yake ya uzazi, ama ndio kwanza itatengenezwa.
Mhm. Mm. Mhm.
Juu si unaona hiyo bakteria inaweza ingia kwa roho mbio, ilete shida iweze.
It's true. Mhm.
Hapo ndio tuliambiwa
Mhm. Okay.
afanyiwe hiyo njia yake ya uzazi. Tukaona daktari yuko nini
Aga Khan.
Aga Khan.
Mhm.
Aga Khan saa ile tuliona daktari akamfanya picha nini, akatuambia hawezi guzwa roho kabla hajatairiwa.
Mhm. Mhm. Okay. So ikabidi kwanza ni atairiwe.
Kwanza sasa ni mchukue hizo barua mrudishe kwa daktari wa roho.
Okay.
Sasa tuliporudi tukaambiwa sasa hiyo ndio ile njia tutaanza ya kutairi.
Mhm. Kwa hivyo mkamtairi mtoto.
Mtoto alitairiwa Kenyatta ikiwa surgery.
Mhm. Mhm.
Juu unaona ni katoto kadogo saa hiyo.
It's true. Mhm.
Kaliweza kufanyiwa surgery, juu tulibukiwa na tukafanyiwa on Monday.
Okay.
Alifanyiwa vizuri na ikakuwa successful.
Mhm.
Na tukashukuru Mungu juu imekuwa successful.
Imekuwa sawa.
Lakini hapo ujue kulingana na ile shida yake ya heart, lazima usaini barua 50-50.
Mhm. Kwa hivyo njia yake ya uzazi katengenezwa, mtoto akaanza kupata mikojo vizuri, usaha ukaisha.
Ikatengenezwa. Akaanza kupata mkojo vizuri.
Sasa tumebakia na tatizo la heart condition pale vile.
Heart condition.
Alright? Sasa nipe safari ya heart condition.
Sasa hiyo ndio imekuwa ngumu kwetu.
Mhm.
Juu sasa kulingana na zile pesa anahitaji ni mingi.
Mhm. Okay.
Kwenda Kenyatta bado ni pesa.
Mm. Mhm.
Kuona huyo daktari kumfanyia echo 20K inaenda.
Mhm. Mhm.
Tuliweza kufuata huyo daktari anaitwa Naomi Gashara.
Mhm.
Ni daktari mzuri juu amekuwa akimfuatilia.
Okay. Mhm.
Akatuambia sasa surgery imefanyiwa, tuangalie sasa mambo ya heart vyenye kutaendelea.
Mhm. Mm.
Alipokuwa katikati ya hii miaka, unajua kuna ile ugonjwa ya juu ya hii heart bado inamkibisha.
Mhm. Mhm. Okay. Mm. Mimi naulizaje? So kufikia hivi sasa daktari amesema kwamba ni kitu ambacho kinaweza kutibiwa.
Amesema inaweza tibiwa.
Matibabu yake ambao ni gani?
Matibabu yake sasa
Mm.
lazima afanyiwe surgery.
Afanyiwe surgery. Wa create hiyo fourth chamber.
Juu
Mhm.
Walijaribu Kenyatta.
Mhm.
Kenyatta tumekuwa huko last mwezi wa 8 hii mwaka
Mhm. Wamejaribu kumfanyia surgery.
kumfanyia surgery.
Alafu ilikuwa sawa?
Ilishindikana.
Ilishindikana. Walifanya lakini walishindwa kuifanya.
Walishindwa. Juu heart yake inagonganga zaidi.
So way forward ni gani ndugu yangu Maina?
Wakatuambia sasa hakuna njia lingine, lazima tuelekee India ndio aende kufanyiwa open heart surgery.
Mm. Mhm. Okay.
Juu heart yake inaitwa complex,
Mhm.
ambapo hiyo ni ngumu kumfanya.
Mhm. Kuifanyia hapa nchini Kenya. So the only place ambayo anaweza kufanyiwa hii surgery ni India.
India
Ndio kijana wetu huyu aweze kupumua vizuri.
aweze kupumua vizuri.
Na anaongea, maana ni 4 years.
Kuongea naongea, anaweza ongea, kutembea ni kidogo juu anahema.
Anaweza ongea. Mhm. Anahema sana, anachoka.
Anahema sana. So hata unaweza mshika akwambie nimechoka.
Okay. Na ameingia shule.
Bado.
Hajaingia shule pale vile.
Juu kugrow kwake ana grow pole pole juu ya hiyo heart.
Na kula kwake.
Kukula anakula pole pole, kidogo kidogo tu.
Mhm. Na nimeona pia nimeona kama kana kwamba meno sijui ni yako na chuma chuma ama nini yani.
Ile meno nayo, alikuwa na meno moja ilikuwa na shida.
Mhm. Mhm.
Lakini juu ya zile madawa anatumia ndizo zimekuwa zikimpeleka hivyo.
Mm.
Tukiangalia ulimi yake iko na shida juu ya hiyo heart condition.
Mhm. Okay.
Meno ikakuwa
Mm.
lazima ang'olewe hiyo moja.
Mm.
Lakini lazima mpate ule daktari ndio apeane ruhusa mtolewe meno.
Mhm. Mhm. Kwa hivyo chochote huyu mtoto anafanyiwa ni lazima kukue na lazima daktari wake wa moyo ahusishwe kwanza.
Lazima ahusishwe.
Atakirejea mgonjwa kidogo lazima daktari yake apigiwe simu pale vile.
Lazima, lazima.
So India wanasema namna gani India?
India sasa ile kitu tunafaa tufanye India sasa ni pesa. Ndio tuweze kuenda India aweze kufanyiwa hiyo surgery.
Surgery. Wanasema ni pesa ngapi hiyo surgery India?
Hiyo surgery India hospitali yenyewe ni milioni 2.
2 million.
Sasa hiyo hamjahesabu kukaa, hamjahesabu kwenda kenye atakuwa na mahali anaishi. Juu ataishi hospitali kama 10 days.
10 days.
Hizo zingine anaishi 1 month uko nje.
Okay. Kwa hivyo ni kumaanisha kwamba it's either wewe ama mama lazima kae India kama miezi miwili hivi akae India.
Lazima mtoto akishughulika.
Mtoto akishughulikiwa. Daktari wake ambapo nchini Kenya ambaye anashughulikia tatizo lake la heart pale vile anauliza how serious is the condition right now?
Ni very serious juu kama hivyo walikuwa wanajaribu kumfanya. Ukiangalia kwa barua zake wamesema haraka iwezekanavyo.
Haraka iwezekanavyo.
Juu sasa hatuwezi jua asifikishe miaka 5 akiwa hivyo kabla hajafanya.
Kabla hajafanyiwa hiyo surgery. Na wenyewe wanasema kwamba kijana wetu akifanyiwa surgery atakuwa yuko salama.
Atakuwa sawa.
Pole ndugu yangu.
Asante.
Pole sana ndugu yangu. Wewe na mke wako poleni sana because najua what you're going through. So far mko namna gani nyinyi?
So
Mmejipiga piga kivipi yani kama familia?
tumejipiga piga kifamilia na tuko chini juu tumepata kama 700, 700. So tunajaribu kuomba Wakenya aweze kutusaidia kwa njia yoyote ile ndio tuweze Baby Francis aweze kutengenezwa.
Okay, kwa hivyo sasa mko na 700,000. Kwa hivyo ni kumaanisha mnahitaji kama milioni 2 zingine ndio at least iweze kutimia milioni 2, na pia vile vile pia kukuwe na zile hela pia za kukaa upande wa India pale vile.
Milioni za kukaa huko.
Wakati kama huu ndio anakuja kwenu wa mashabiki wa Radio 47 nikiwa nimenyenyekea, nikiwa nimejikunja kuomba msaada wenu. Kwa studio tuko na Baby Francis, anahitaji msaada wa haraka sana, msaada wa haraka sana. Yuko na miaka 4 na yuko na tatizo la moyo. Kijana huyu moyo wake uko na chambers 3 peke yake badala ya chambers 4. Anahitaji upasuaji wa haraka nchini India. Naomba kwa moyo mkunjufu, naomba kwa kunyenyekea, wasikilizaji wa Radio 47, unaweza tu kwenda naye nje mami, mpeleke tu nje, no problem. Kwa moyo wa kunyenyekea jamani, kwa moyo wa imani, manake unajua tena hii ni familia, na ikitupata huwa inatupata kama familia, na uzuri wetu ikitupata kama familia huwa tunasimama kama familia, tunasaidiana kama familia. This is the time I am asking for your help. Naomba msaada wenu wasikilizaji wa Radio 47, hapa ndipo. Na naomba msaada kwa sababu ya Baby Francis ambaye tuko naye katika studio zetu za Radio 47, hapa ndipo. Mpeni pumzi tena jamani, mpelekeni India. Kile ambacho uko nacho ukiweza kusaidia saidia, naye Mwenyezi Mungu atakujalia na kukuongezea zaidi. Asante sana. So kwa hivi sasa tukitaka kutoa msaada, maanake nataka tumchangie kijana huyu wetu Francis, mwende naye India pale vile. Tunachanga kupitia wapi?
Tunapitia paybill ni 80 29
8 29 60 62 0.
60 62 0.
Kwa hivyo ni kuweka pale katika paybill.
Paybill
Paybill ambao ni 829 620. Yani 829 620. 829 620. Account inakuwa ni gani?
ni jina lako.
Account unaweka tu jina lako. Kwa hivyo chochote kile uko nacho, ni 100, ni 50, ni 200, amekujalia zaidi, uko na zaidi ya hiyo, ni 20, ni 30, chochote kile ambacho uko nacho jamani, mwekee Baby Francis pale katika hii paybill ambayo ni 829 620, tuweze kumsaidia pale Akapate matibabu India kwa haraka iwezekanavyo. Yuko na matatizo, hawezi kuhema mtoto watu jamani, na vile vile pia hata kutembea inakuwa ni shida. Yani 80 29 620, 80 29 620, weka pale kupitia katika hiyo paybill account, unaweka jina lako pale vile, na ukiwa unatoa jamani, Mwenyezi Mungu akujalia kuongezee zaidi, na Mwenyezi Mungu akubariki kwa mpigo tena zaidi. Na hii familia leo, kile kitu naomba ni msaada wenu, msaada wa mtoto wao ambao anahitaji haraka zaidi, msaada wa haraka haraka, yani kwa haraka tena zaidi, aweze kukimbizwa India pale vile, ili aweze kufanyiwa upasuaji wa moyo. Mwanake moyo wake jamani uko na chemba 3 instead of 4 pale vile, so inampatia matatizo mtoto wetu ambaye anaitwa Baby Francis pale vile. Nilikuwa nimekupatia paybill pale ambao unaweza kutuma mchango wako pale teketeke ambao ni 8029620, and thank you very much because naona yani kina Geoffrey To tayari wana kina Samuel Mbuvi, thank you very much pale vile, asante sana. Mwingine nani kimcheki kwa haraka haraka pale, maana nitakuwa nazipitia pitia pale kuangalia ni kina nani, kina Susan Namu na kuangalia pale vile. Ubarikiwe jamani na kidogo chako ambacho umekiachilia kwa hivi sasa kupitia pale katika paybill. Mwingine nani kimwangalia pale kwa haraka tena zaidi because zinazidi kuingia na watu wanazidi kutoa Mr John pia Maina pia na kuangalia pale katika mtandao zinazidi kuingia view. Acha niangalia pale vile, unaweza kunifungulia niangalie zaidi. Tuwashukuru jamani wale ambao kwa hivi sasa wanaweka mchango wao pale kupitia katika 826 620 pale account, unaweka nambari yako ya simu, account unaweka nambari yako ya simu. Simon anaitwa nani? Simon Munyao pia nakuona pia tayari pale ushatoa mchango wako, thank you very much, zuri tena zaidi. Vile vile pia kucheki Grace, asante sana, mchango wako tumeupokea pale vile. Na mbona Levis Wamalwa Wekesa, thank you very much my brother Levis Wamalwa Wekesa pale vile. Na mbona anaitwa nani pale vile? Naliaka wa Bomba pia na kucheki pale, asante Bernard Kipkemboi na kuangalia Alan na Mwangi, asante sana. Vile vile keep them coming, ni 100 ni 50 ni ngapi wewe? Ekeletu pale katika paybill, tumsaidie kijana mwene nikimcheki pale vile. Kipkemboi pia asante sana katika mchango wako because na ucheki pale. Kumbuka kwamba paybill ni 8029620, yani 8029620. Alex Kibet Rono pia na kucheki, asante sana. 829 620. Susan Nzuna na kuangalia Mary Wairimu pia na kucheki pale vile, asante sana, thank you. Chochote kile ambacho uko nacho wewe weka, mtoto wetu aweze kupata usaidizi upande wa India pale vile, maanake inahitajika kwa haraka tena zaidi pale vile. Leo tunakufa na baby Francis, kwani iko nini? Mwene kimcheki Sangi Ryan pia na kucheki pale vile, ushapatia Bernard Kipkemboi Mengich pia, thank you very much my brother, nishaipokea pale vile. Yani ukiekelea mimi naiona teke teke pale vile na napanda nayo hewani kwa mpigo tena zaidi, because letu nikukushukuru, hatuna chochote cha kukupatia jamani wala kukulipa, bali nikukushukuru. Anaitwa Grace Onguso, asante sana Grace Onguso, nishaiona mchango wako pale vile. Keep them coming. 80 29 620. 829 620. Kila kitu nimesimamisha kwa sababu ya baby Francis pale vile, akienda kifaidika, akienda vile vile pia akipata pale vile kuponywa. Lea na mcheki pale naitwa Lea Otiso na kucheki James vile vile pia Karaoke. Thank you very much, inakuwa ni mzuri tena zaidi. You never know, maybe hata pia siku moja utakuwa uko na matatizo na baby Francis pia atakushika mkono vile mnavyomshika mkono this beautiful morning. Asante sana, thank you very much. Vile vile pia na kucheki pale anaitwa Susan Jerry na kuangalia pale chochote kile ambacho uko nacho, ikuwe ni 100, 500, nini, kile ambacho uko nacho, ikuwe ni 50 ama vipi. Mwingine nani? Kevin na mcheki pale Kevin Lumbi, anaitwa Kevin Lumbi pia na kuona tayari ushachilia pale. Mr Paulo Mwanza pia na kucheki Mr Paulo Muendo Mwanza, thank you very much my brother, pia nishaangalia. Mwenyezi Mungu akubariki. Nyingine imeingia, nambari yako inakamilika na pale na 303 pia, asante sana, keep them coming pale. Anaitwa na Yusuf Kipkorir, assalamu alaikum, asante sana Yusuf Kipkorir pia na kucheki pale. Mwene anaitwa nani? Kayega Mazeras pia na kucheki pale vile, ilikuwa ni tam tena zaidi. Kakenga pale vile kucheki Boniface pia Aboko pia Mokaya, thank you very much my brother, ilikuwa ni tam tena zaidi. Kumbuka kwamba paybill ilikuwa ni 829 620, 829 620. Bwana Maina, langu ni kusema Mwenyezi Mungu awatangulie. Tamani tungeendelea, Mwenyezi Mungu awatangulie, lakini Wakenya wanazidi wakiweka pale katika paybill.
Ni kweli.
Na mkifaulu, mkienda India, jamani, regeeni katika studio za Radio 47 muambie wasikilizaji wetu asanteni. All the best and thank you very much. Nawatakia kila laheri katika hii safari ya kuhakikisha kwamba Baby Francis anapata matibabu na kila kitu kitakuwa kiko mbele, eh?
Asante sana. Kweli.
Mwenyezi Mungu mbele. Asanteni sana, lakini endelea na mchango pale 829 620 kwa mpigo tena zaidi.